Serikali kupitia ubalozi wa Tanzania nchini Sweden inaendelea na juhudi za kuwavutia watalii kutembelea vivutio vya utalii nchini Tanzania baada ya athari za ugonjwa wa Uviko 19 kwa kuzindua filamu ya The Royal Tour jijini Stockholm. Taarifa ya Zamaradi Kawawa kutoka idara ya habari Maelezo inaarifu zaidi.
Akizungumza kutoka Stockholm, Sweden, balozi wa Tanzania nchini humo Mheshimiwa Grace Olotu amesema sherehe za uzinduzi wa filamu ya Royal Tour mjini Stockholm zilihudhuriwa na waandishi wa habari za utalii nchini humo ambao wanatarajiwa kuitangaza kwa soko la nchi hiyo. Uzinduzi wa filamu hiyo inayoelezea vivutio vya utalii umefanyika kwa lengo la kutangaza ili kuwavutia watalii kutoka nchi 9 za Skandinavia na ukanda wa bahari ya Baltic.
Serikali kupitia Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki imeendelea kutekeleza diplomasia ya uchumi ambayo ni kutangaza utalii, fursa za biashara pamoja na uwekezaji nchini Tanzania. Katika kutangaza utalii, ubalozi ushiriki kwenye maonyesho ya utalii yanayofanyika kwenye eneo la uwakilishi pamoja na kufanya mikutano ya wadau mbalimbali kwenye sekta ya utalii katika eneo hili. Jitihada hizi zinalenga kutangaza vivutio vya utalii vilivyoko nchini Tanzania na hatimaye kuwashawishi watalii kutoka eneo la uwakilishi kuchagua kutembelea Tanzania. Kabla ya Uviko 19, watalii kutoka eneo letu waliotembelea Tanzania katika mwaka 2019 walikuwa zaidi ya 53,946. Kwanza nianze na kusema kwamba baada ya uzinduzi wa filamu hii ya Tanzania Royal Tour, takwimu za vyanzo mbalimbali kutoka nyumbani zimeonyesha kuwa Tanzania imepokea wageni wengi kutoka Marekani na nchi za Skandinavia. Hiki ni kiashiria kwamba watalii kutoka eneo letu la uwakilishi wameitikia kwa kuitazama filamu hii katika mitandao. Sasa ili kuchochea ongezeko la watalii kutembelea Tanzania, ubalozi umekusudia kuionyesha filamu hii kwa makundi mbalimbali katika eneo letu la uwakilishi. Ubalozi unakusudia kufikia makundi mengine mbalimbali ikiwemo wanafunzi na madaktari. Ni matarajio yetu kwamba filamu hii itaendelea kuleta ongezeko kubwa la watalii na wawekezaji kwenye sekta ya utalii nchini katika miaka ijayo.
Akizungumzia vivutio vya utalii nchini na juhudi za kuvitangaza katika nchi za Ulaya, balozi wa hiari wa utalii wa Tanzania katika nchi hizo, Bwana Haze Shija Sandstrom, amesema ana matumaini ya kuongezeka kwa watalii nchini mwaka huu na pia ongezeko hilo litafungua fursa za utalii katika maeneo ya kusini mwa Tanzania.
Sasa hivi naishi Kilolo, Iringa, na mimi nimeona utalii wa Tanzania sana sana ina focus mashariki, yaani ni Ngorongoro, Serengeti, Tarangire ambayo ni the best is so good, lakini kuna sehemu ambayo mi nasema ni almasi ambayo imefichwa. Tunayo Ruaha, tunayo Selous au Nyerere National Park. Kuna sehemu ambayo itabidi tuitangazie zaidi watu wapate kuja. Mimi nafikiri tukilenga hawa wanaokuja mara ya kwanza wakianza kaskazini kwa kuwavuta wapate kuja safari ya pili, tuwaambie waje kusini waone. Manake hakuna sehemu kwangu mie National Park ya kwanza kabisa ni Ruaha National Park.
Balozi Grace Olotu amesema kuwa juhudi za kutangaza utalii kwa kuzindua filamu ya Royal Tour zitaendelea kwa nchi zote 9 anazosimamia zikiwemo Norway, Finland, Denmark, Iceland, Lithuania, Estonia, Latvia, Ukraine na Sweden. Akizungumzia diplomasia ya uchumi, Balozi Olotu amesema nchi hizo zimewekeza katika miradi mbalimbali nchini inayochangia katika ukuaji wa uchumi na ajira kwa Watanzania.
Katika kuhamasisha uwekezaji wa makampuni kutoka nchi za uwakilishi, ubalozi hushiriki katika mikutano ya kibiashara inayoandaliwa na taasisi za chemba za biashara kutoka eneo letu.
Taasisi hizo ni kama Swedish East Africa Chamber of Commerce ya Sweden, lakini Sweden Africa Chamber of Commerce, Finnpartnership ya Finland na Norwegian African Business Association NABA ya Norway. Kwa mujibu wa Kituo cha Uwekezaji Tanzania TIC, nchi za eneo letu la uwakilishi zina miradi ya uwekezaji isiyopungua 193 ambayo ina thamani ya takriban dola za Kimarekani bilioni 1 na kutoa ajira kwa Watanzania zaidi ya 12,000. Miradi hiyo iko kwenye sekta za kilimo, utalii, usafirishaji, uzalishaji, maliasili, nishati, ujenzi, huduma na mawasiliano.
Kutoka hapa Stockholm, Sweden, ubalozi wa Tanzania katika nchi hii, ni mimi Zamaradi Kawawa wa idara ya habari.